Thank you very much. Hello my good people, wherever you are. Thank you very much. Welcome to my account, my page. The moment you come, make sure that you subscribe our channel, make sure that you like our video, and if possible, you can follow us. Kuna jambo moja nilikuwa nataka nikuje tuweze kusemezana, tuongee mambo mawili ama matatu ambayo yatakuwa ni ya msaada katika maisha yetu. Kuna jambo moja ambalo nimekuwa nikiangalia na ninaona ya kwamba watu wasipokaa chini waweze kunena, watu wasipokaa chini waweze kukuja pamoja, inaweza kuwa ni shida sana. Tumekuwa tukiona ya kwamba kunazo chaguzi ambazo zilikuwa zinaendelea. Moja ilikuwa Malava, tulikuwa na ingine Mbeere sana, hizo ndizo zilikuwa zinaangaliwa sana, hata kama pia ya Magarini ilikuwa bado inaangaliwa, na tulikuwa pia na chaguzi zingine hizi dogo dogo kama za MCAs. Na nikaona ya kwamba wapendwa, ile ya Malava ilikuwa na vita sana, na pia ya Mbeere haikuwa ati ilikuwa ni uchaguzi ambayo ilikuwa dogo. Lakini kuna jambo moja ambalo nilikuja kujifunza, and I have come to learn and I noted, never ever underrate someone. For example, niliona ya kwamba our kingpin ambaye anaitwa Gachagua, he was moving from one house to another, akijaribu kuuza mtu ambaye walikuwa wanaunga mkono ambaye ni Kalishi, na aliingia nyumba kwa nyumba na akaongea na watu, na watu pia wakajitokeza na wakapiga kura, though sijui ni nini iliendelea, hakuweza kupita. And after that niliona ya kwamba kuna wale watu ambao walikuwa wanagojea yule jamaa, kuna hawa watu ambao walikuwa wanagojea yule jamaa aweze kuanguka na aanguke kwa kiwango cha juu. Na wakati alipoanguka, I think in quote, hawa mabloga wote ambao nilikuwa naona wakituma message and they are still sending the messages wakionyesha vile kingpin wetu ambaye anaitwa Gachagua aliweza kuanguka ule uchaguzi. Acheni niwaambie vizuri. Kunalo jambo moja ambalo linanifurahisha. Mwimbaji alikuwa naimba anasema ya kwamba mti usiokuwa na matunda haurushiwi mawe na vijana wakipita pita kwa barabara, sababu huo mti hauna chochote, ule mti hauna usaidizi. And that is why you see, because these people noted ya kwamba most of the people are meeting in social media. So that platform waliitumia kuweza kufanya nini? Kufight the man. Everywhere he goes, they are running after him, sababu wanajua hiki ni kimuda, huyu ni simba ambaye akiingia katika msitu wanyama wote wanalala. Nimeona na nikaona ya kwamba most of the bloggers in Mount Kenya, they are being used waweze kupiga mmoja wao. Lakini kuna jambo moja ningetaka kusema siku ya leo. Nimeona hata wengine wamemuita Goliath, wamemnickname Goliath. It is okay. And that word ama hilo jina halijakula vizuri, kama vile alikuwa anakuja na one term and whatever. Hiyo jina Goliath hata saa hii sisikii watu wakiiongea. You know why? This is because watu wanampenda kwa njia ambayo ni ya hali ya juu, na kama watu wangekuwa wanampenda, ungekuwa unasikia hili jina Goliath limecirculate everywhere, lakini sababu wanampenda huyu jamaa, that is why they don't want to hear or see anyone who is attacking him. And let me tell you one thing.
Gachagua go anza, you will see how those people love him. The intimidation was just ya hawa watu ambao wako juu juu, ni ya minus, lakini mwananchi wa chini, mwananchi wa kawaida anampenda kwa njia ya juu sababu, and that is why you could see Raila alikuwa anapendwa na kila mtu, sababu alikuwa anaongea kile mwananchi anataka kusikia. That is the way and that is the tactic that Gachagua is using right now. And let me tell you, as we approach 2027, there will be a lot of change. Musione kama ni mtu mjinga, he has done political science na najua kutaga watu ambao wanamfuatafuata. And let me tell you one thing. If you're not going to take care of yourselves, ambaye Gachagua atasukuma hivi ataingia asubuhi. He know how to mobilize, ako na intelligence ako nayo, so he know everything. Mkitega mitego sadi, anajua pande yenye anafaa kupitia, sababu he has the intelligence. Sasa kile ningetaka kusema, watu wa mdharau wasimdharau Daudi or David. God has chosen David to rescue Israelites as Moses did. Wacha hivyo mnasema Goliatho, Goliatho. Daudi amejiandaa vizuri, ni kajiwe kake tu anatayarisha. He is coming. So prepare for yourselves. Wakikuyu, wivu ambayo tunakuwa nayo inatushikanga. Unaona heri uweze kumaliza ndugu yako kwa sababu ya kijiko kimoja cha chakula. Let us take care. Because if we are not going to take care, tutalia miaka yetu yote. Tutalia miaka yetu yote sababu ya watu ambao wanakuanga na wivu. Usiwahi enda kwa ndama uone ndama umeipeleka kwa simba, uone zinakaa pamoja, lakini siku moja ya ile ndama kukulwa na hii simba ni dakika moja, just a minute. Kwa hivyo wale wote ambao wamekaa chini ili waweze kupiga Mkikuyu mwenzao, take care of yourselves. One day, one time, you will cry. One day, one time, you will regret. One day, one time, you will ask yourself, why did you do this?